Ya Simba imesimamisha baadhi ya wachezaji wakihusishwa na vitendo hivyo. Ni upi mkakati wa serikali kupambana na vitendo vya rushwa michezoni ili ligi yetu iwe smart? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sanga kama ifuatavyo. Kwanza, sisi kwenye Wizara ya Michezo tunafahamu umuhimu wa kuwa na ligi ya Muungano na tuna hamu ya kuona ikirejea. Na kwa kuthibitisha hiyo, wizara zenye dhamana ya michezo za Tanzania Bara na Zanzibar kwa miongozo ambayo zimeitoa, TFF na ZFF wameshaanza vikao vya kuona namna bora ya kurejesha ligi ya Muungano. Kama ambavyo nimesema, tuna hamu ya kuona ikirejea na tunatafuta namna bora tu ya kufanya isiingilie ratiba za timu ambazo zinazipitia sasa hivi. Kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, mwanzoni mwa msimu huu TFF kwa kushirikiana na TAKUKURU ilianzisha mradi ambao unaitwa Kataa Upangaji wa Matokeo, Linda Hadhi ya Mpira wa Miguu. Na nafahamu hili sio swala ambalo linaweza kutatuliwa siku moja, malalamiko ni mengi, lakini tunafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kupunguza au kuondoa kabisa viashiria na vitendo vya rushwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Na kwa kuthibitisha hilo, TAKUKURU wameshaanza kukaa na wadau mbalimbali kuhakikisha wanatoa elimu na kuwaelimisha kuhusu hatua zinazoweza kuchukuliwa vitendo vya rushwa katika mchezo na kupanga matokeo vikibainika. TAKUKURU imeshakaa na chama cha wachezaji wa zamani, imeshakaa na chama cha waamuzi, vilabu vya ligi kuu, taasisi za fedha, kampuni za michezo ya kubashiri na wadau wengine mbalimbali. Nikumhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba na sisi jambo hili hatutaki kuliona likiendelea chini ya usimamizi wetu, na tunafanya kila lililoko ndani ya uwezo wetu, ikiwemo kushirikiana na taasisi nyingine za kupinga mambo yasiyofaa kwenye michezo kama TAKUKURU ili kuhakikisha linakomeshwa kabisa. Asante.
Asante Mheshimiwa Ofisi ya Waziri Utawala Bora.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, nakushukuru sana. Ameelezea vizuri sana juu ya coordination kati ya TAKUKURU na vyombo vingine katika kusimamia sekta mbalimbali ikiwemo hii ya michezo. Rushwa michezoni haikubaliki. Kama mchezo wa juzi wa Yanga na Simba una viashiria vyovyote vya rushwa, niwaombe sana timu ya klabu ya Simba waende wakaripoti ofisi ya TAKUKURU Temeke. Kama zile tano zimetokana na rushwa, ili TAKUKURU waweze
Mheshimiwa Waziri, kaa chini.